Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, bila shaka natumai mko buheri wa afya. Karibuni kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi kwenye somo la leo tutajifunza usalama barabarani. Leo tutaweza kujifunza usalama barabarani, na pale pale kwenye usalama barabarani tutajifunza jinsi ya kuvuka barabara. Isitoshe, tutaweza kuzitambua alama za barabarani. Basi cha kwanza tutaanza na jinsi ya kuvuka barabara. Je, wewe huvuka barabara? Na wakati ambapo unavuka barabara, wewe huvuka vipi barabara? Na unavukia wapi ile barabara? Huwa unavuka, huenda ikawa unaenda pale shuleni, ama umetumwa unaenda kwenye duka, ama kuna shughuli ambayo imekulazimu wewe uvuke barabara. Kwa hivyo leo tutaweza kujifunza namna au jinsi ya kuvuka barabara. Basi kama umekuwa na shida ama una shida ya kuvuka barabara, basi siku ya leo utajifunza namna ya kuvuka barabara. Tukianza na kwanza, kitu ambacho utazingatia cha kwanza wakati ambapo wewe unahitaji kuvuka barabara, ni vyema uweze kutambua sehemu ya kivukio. Kwa hivyo tunatambua sehemu ya kivukio. Hii ni sehemu ambayo watu huvukia barabara. Kwa hivyo wakati ambao tutakuwa tunaangalia alama za barabarani, utaweza kutambua sehemu ile inakaa vipi. Kisha pili, utaweza wakati ambapo umetambua sehemu ya kuvukia, ama baada ya wewe kutambua kwamba sehemu hii ndiyo sehemu ambayo ni ina kivukio, nitafanya nini? Utaangalia kulia, angalia kulia, kulia pale barabarani. Na baada ya kuangalia kulia, utafanya nini? Utaangalia kushoto. Kwa hivyo tatu, angalia kushoto. Je, baada ya kuangalia kushoto utafanya nini? Nne, angalia kulia tena. Angalia kulia tena. Je, baada ya kuangalia kulia, manake umeweza kutambua sehemu ya kivukio, ukaweza kuangalia kulia, baadaye ukaweza kuangalia kushoto, kisha ukaangalia kulia tena. Je, jambo linalofuata utafanya nini? Utavuka barabara bila kukimbia. Vuka barabara bila kukimbia. Utavuka barabara bila kukimbia. Kwa hivyo nimeweza kueleza jinsi au namna ya kuvuka barabara, na ningependa niweze kuisoma tena kwa mara ya pili ndiposa nawe uweze kufahamu wakati ambapo unahitaji kutumia ama kuvuka barabara. Kitu cha kwanza ambacho utazingatia wakati ambapo unahitaji kuvuka barabara, kwani barabara huwa hatuvuki ovyo ovyo, hatuvuki barabara sehemu yoyote ambayo wewe umeona ama umeipenda. La, ni vyema uweze kutambua sehemu ya kivukio. Kisha baada ya kutambua na ukapata kwamba sehemu hii ndio sehemu ambayo nitaweza kuvukia barabara, angalia kulia ama tazama kulia. Unatazama ili uweze kuangalia ikiwa kuna gari ambalo linakuja, ama huenda ikawa pikipiki ama baiskeli. Basi utaweza kutazama ama kuangalia upande wako wa kulia. Na baada ya kuangalia upande wa kulia, Utageuka tena na uangalie upande wa kushoto. Aha. Kwa hivyo umeangalia kulia, kisha ukageuka ukaangalia kushoto. Na baada ya kuangalia kushoto, angalia kulia tena. Maanake huenda ikawa wakati ambao uliangalia kulia kisha ukageuka ukaangalia kushoto, huenda kukawa kuna gari ambalo tayari limeanza kutokea upande wa kulia. Kwa hivyo ni vyema uweze kuangalia kulia tena. Na baada ya kuangalia upande wa kulia na ukatambua kwamba hamna gari lolote ambalo linakuja ama limefika pale, basi mwisho utavuka barabara. Barabara ile utaivuka bila kukimbia. Vuka barabara kwa kutembea. Ni vyema weza tembea kwa haraka. Kumbuka kuna kutembea kwa haraka na kuna kukimbia. Kuna tofauti kati ya kutembea kwa haraka na kati ya kukimbia. Kwa hivyo tumeelezewa kwamba sio vyema kukimbia, ila waweza vuka barabara kwa kutembea kwa haraka. Aha. Natumai tumeweza kufahamu namna tutakuwa tunavuka barabara tukiwa pale nyumbani, kama tunaenda shuleni, tukielekea sokoni na kadhalika. Kwa hivyo baada ya hapa ningependa tuweze kutambua alama za barabarani. Kwani kumbuka wakati ambapo unavuka barabara kuna sehemu ambayo lazima wewe mtu ambaye unatembea kwa miguu uweze kutumia sehemu ile kwa kuvuka barabara. Kwa hivyo tutaweza kutambua alama chache za barabarani pale ambazo zitaweza kukusaidia wewe. Kwenye alama za barabarani, alama ambayo tutaangalia kwanza pale tuna kivukio cha watoto. Alama hii ambayo unaitazama pale inaitwa kivukio cha watoto. Ni sehemu ambayo watoto hutumia kuvuka barabara. Basi sehemu hii huenda ikawa kuna shule pale karibu, ama kuna kanisa, ama kuna msikiti, ama kuna sehemu yoyote ambayo watoto huenda pale, huenda ikawa ni kiwanja cha kucheza. Basi sehemu hii huwa imetengwa ili watoto waweze kutumia pale kuvuka barabara. Basi mtu yote ambaye huenda akawa anaendesha gari ama ako kwenye pikipiki ama baiskeli ataweza kuitizama na kuizingatia na kutilia maanani kwamba sehemu hii ni sehemu ya watoto kuvuka barabara. Kwa hivyo atapunguza mwendo wa gari lake, mwendo wa ile pikipiki au mwendo wa ile baiskeli, ndiposa wanafunzi ama watoto waweze kuvuka barabara kwa usalama. Kisha tutaweza kuitazama alama ya pili. Alama hii basi ni alama ambayo ya kusimama, inaitwa simama, kwenye lugha ya Kimombo tunasema stop. Basi unapoona alama hii ambayo imeweza kuandikwa pale stop, alama hii inamaanisha kwamba baiskeli, pikipiki na magari yanapaswa kusimama. Basi wakati ambapo wewe unahitaji kuvuka barabara, unapotizama alama ile, pia kuna usalama wako wewe kuweza kuvuka pale. Manake wameweza kuambiwa wafanye nini? Wasimame. Vile vile ukiwa kwenye gari, uende ukawa kwenye gari la mzazi wako pale, basi ukiona alama ile ni vyema uweze kumkumbusha kwamba alama hii inakuuliza wewe uweze kusimama. Huenda kukawa kuna jambo pale mbele ambalo limetendeka ama kuna jambo la muhimu ambalo linafuatiliwa. Kwa hivyo ni vyema ukipata alama ile ambayo imeandikwa hivi stop, ni vyema mtu ambaye ako kwenye gari, baiskeli, pikipiki vile vile aweze kusimama na aweze kufuatilia ni jambo lipi ambalo liko pale. Kisha tutaweza kuiangalia alama ya tatu. Alama hii inaitwa kivukio ama pundamilia. Kivukio cha pundamilia kwenye lugha ya Kimombo tunaita zebra crossing. Basi sehemu hii huwa ni sehemu ambayo ni ya kila mwananchi, kila mtu ambaye anatembea kwa kutumia miguu. Mtu yoyote ambaye anatembea kwa kutembea miguu, huenda ikawa mtoto, huenda ikawa mtu mzima. Hii ni sehemu ambayo huwa ni salama na mtu ambaye anatembea kwa miguu huvuka pale kwa usalama. Sehemu hii vile vile utapata kwamba wakati ambapo magari yanafika pale huwa yanasimama ama yanapunguza mwendo, ndiposa watu waweze kuvuka barabara. Kwa hivyo ukiwa wewe unatembea unaenda mahali popote na ukaweza kuiona alama hii, basi nao utajiunga na watu ambao watakuwa wamesimama pale, ndiposa wakati ambapo magari yatakuwa yamepunguza mwendo, nawe utaweza kuvuka ile barabara. Kisha alama ambayo tutaweza kuiangalia mwisho pale, tuna taa za trafiki. Taa za trafiki. Kuna taa za trafiki ambazo ni za watu, kuna taa za trafiki ambazo ni za watu wenye wanatumia magari. Kwa hivyo tuna kwenye taa za trafiki ukitazama pale tuna rangi. Kwa mfano tuna rangi ya manjano, rangi ambayo ama ukipenda rangi ya chungwa. Rangi ya chungwa. Rangi ya chungwa pale huwa inatuhimiza kwamba tuwe tayari, tujitayarishe, manake taa ambayo itafuata ama rangi ambayo itafuata itatulazimu sisi tuweze kuvuka barabara. Basi baada ya hiyo utapata kwamba tuna rangi ya kijani kibichi. Rangi ya kijani kibichi basi inakuruhusu wewe uweze kuvuka ama uweze kupita. Kisha wakati ambapo utaona tuna rangi nyekundu, rangi nyekundu pale basi itakulazimu wewe ufanye nini? Usimame. Maanake huenda ikawa wakati wa watu kuvuka umekwisha. Basi ni wakati ambapo magari yanafanya nini? Yanajiandaa kuanza kupita. Kwa hivyo pale tuna taa za trafiki. Vile vile taa za trafiki ni alama ambayo hupatikana pale barabarani. Natumai umeweza kuziona alama hizi wakati ambapo unatembea, wakati ambapo unasafiri. Basi kuanzia siku ya leo utatambua maana ya alama hizi za trafiki. Kumbuka vile vile unapofuatilia alama za trafiki utakuwa umeweza kuzingatia usalama pale barabarani. Na kumbuka wakati ambapo unajiandaa kuvuka barabara pale kwa pundamilia ama pale kwenye kivukio cha watoto, kumbuka maagizo ambayo tuliweza kuyafuata hapo awali, na ningeweza tuweze kujikumbusha. Ya kwanza tuliweza kusema kwamba tambua sehemu ambayo ni ya kuvukia, kwa mfano kivukio cha watoto ama kwenye pundamilia pale kwenye zebra crossing. Kwa hivyo utajiandaa kuweza kupata sehemu ile. Kisha tulisema ya kwamba ni vyema uweze kuangalia kulia, baadaye uangalie kushoto, kisha ugeuke tena na uangalie kulia tena. Na baadaye tumeelezwa kwamba vuka barabara bila kukimbia. Vile vile tumehimizwa kwamba waweza vuka ile barabara kwa kutembea kwa haraka, ila usikimbie kwenye barabara. Basi natumai yale yatakuwa yametosha wewe kwenye usalama wako wa kutumia barabara wakati ambao unaenda shuleni, unaenda dukani na kadhalika. Nami ningependa baada ya hii tuweze kuyajibu maswali yafuatayo. Kwa hivyo utaweza kuyajibu maswali haya, tutafuata maagizo. Jibu maswali haya kwa kutumia ndio au la. Jibu maswali haya kwa kutumia ndio au la. Swali la kwanza, ni vyema kuvuka barabara kwa kutumia sehemu ya kivukio. Ni vyema kuvuka barabara kwa kutumia sehemu ya kivukio, ndio au la? Swali la pili, tunapovuka barabara tunastahili kuanza kwa kuangalia kushoto. Tunapovuka barabara tunastahili kuanza kwa kuangalia kushoto, ndio au la? Swali la tatu, vuka barabara ukikimbia. Vuka barabara ukikimbia, ndio au la? Na swali la mwisho, tazama kulia kwa mara ya pili unapovuka barabara. Tazama upande wa kulia kwa mara ya pili unapovuka barabara. Je, ni ndio au ni la? Basi baada ya kukamilisha maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza usalama barabarani, jinsi ya kuvuka barabara, na vilevile tumeweza kujifunza usalama na alama za barabarani. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.